Katika masuala ya sensa, wizara yako ni mdau muhimu katika shughuli za sensa za kila siku. Hiyo moja, lakini vile vile baadaye nikiendelea kuzungumza utajua kwamba kuna characteristic mbili ambazo zinakuwemo kwa wizara yako. Upande mmoja unakuwa mdau muhimu au ndo mwenye shughuli, upande mmoja ndo mwenye shughuli, lakini upande wa pili ni mtumiaji wa kile ambacho kitatokana na sensa. Sasa kwa upande huu wa kwenye shughuli, kama unavyojua mheshimiwa, ni kwamba malengo ya sensa ni kupata taarifa ambazo tunasema za kidemografia na za kiuchumi na za huduma za jamii ambazo zikikusanywa hivi zikichambuliwa na zikichunguzwa, alafu zinatumika katika kuandaa sera, mipango, miradi na hata kurekebisha sheria za nchi. Kwa hivyo taarifa za sensa zinakuwa pande zote mbili. Upande mmoja tunapanga, tunatumia kupanga, formulate, whether ni policy au project, au kuamend sheria zetu na nini. Lakini upande wa pili sasa tukisha kupanga, tukisha kutekeleza, viashiria vile tunavitumia kwa ajili ya kupima malengo yaliyofikiwa, whether katika grassroots level, national level au international level. Kwa hivyo ni taarifa muhimu ambazo tunazihitaji kwa kila siku. Sasa tunapokuja hili sasa, ukiacha hile zoezi lile jukumu la wizara yako kama mjumbe wa kamati kuu, lakini katika hili zoezi la uhamasishaji sasa na uelimishaji, wizara yako sasa ndio ambayo tunaitazama katika jicho kubwa, sababu kamisa akisema manake anasema wananchi wanaipata wapi? Kupitia vyombo vya habari. Kwa hivyo tunaitegemea sana wizara yako, ina role kubwa sana katika maeneo yote, nikasema katika wakati wa preparation, wakati wa sensa na wakati wa kuwafanya watu watumie yale matumizi matokeo ya sensa. Kwa hivyo kwanza ni kwamba nimekuja tu nikumbushe, jamani, tuko katika sensa, tuko katika maandalizi, lakini sasa nimekuja kwa ule mdau mkuu kwamba tukisema sensa, anayetusaidia watu kusikia sensa ni wizara yako. Kwa hivyo hilo una jukumu kubwa. Sasa wizara yako pamoja na wizara nyingine, nimekwenda kila waziri nimezungumza naye, lakini hata mawaziri wengine watapotaka kusema na kuelimisha umma wanabidi wapite kwako wewe. Kwa hivyo sasa kama umuhimu, nafikiri kama baada ya sisi wenyewe wa ndani tukienda wizara nyingine ya pili, wizara yako, kwa sababu inahusika ili isikike, ili mpaka rais ili asikike, basi atapitia kwenu nyinyi. Kwa hivyo katika zoezi hili mheshimiwa, wizara yako ina umuhimu mkubwa. Kwa hivyo tunahitaji mashirikiano makubwa sana katika kuelimisha na kuhamasisha.
Kwa bahati nzuri mimi niseme tu kwamba katika wizara yetu hii ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo tuna timu nzuri sana. Na kikubwa kwanza, sisi huwa hatupendi kushindwa kwa sababu tumepewa haya majukumu tuyatekeleze. Huwa tunapenda tunapopewa jukumu basi tulitekeleze kwa usahihi na umakini mkubwa, kwa sababu lengo linakuwa linasaidia serikali. Sisi binafsi hapa tulikuwa tuna mawili matatu ambayo tulishajiongeza, lakini bado narudia, nilikuwa nasema ule utaratibu. Na actually na mimi nilikuwa nataka kuja kuuliza kwa sababu siwezi kusema nisubiri mpaka kikao chengine, na ni sababu kama walivyosema sisi tuna masuala ya habari, na ukisema habari maanake tuna vyombo hivi vya serikali na vingine ambavyo si vya serikali. Vyombo vyote hivyo lazima tuvitumie katika kufikisha ujumbe kwa jamii, na ujumbe huo lazima ufike katika njia tofauti: tangazo, maigizo, wimbo. Itategemea ni namna gani ya kudeliver ile message kwa jamii. Kwa bahati nzuri wasanii pia ndo wizara yao, na tumejiongeza zaidi kwamba wizara tumeteua balozi wa wizara hii, yani tunaye mtu ambaye anaiwakilisha wizara hii kupitia sanaa zake, na ni msanii ambaye tunaweza tukamlinki na msanii mwingine yoyote. Yeye ni msanii wa Zenji Flavor, lakini yeye anaweza akaenda kwa msanii wa ngoma akafanya naye collab, lengo tu kama wizara ina kazi inataka kufikishwa kwa jamii. Kwa hiyo mimi nataka nikutoe hofu. Kikubwa nadhani tushirikiane juu ya swala zima la masuala ya resources. Kwa mfano, sisi kama serikali tukisema tuitumie ZBC hakuna tatizo. Ni kutafuta tu rasilimali watu, kwa maana kama ni wasanii wakafanya short clip, Ikaanza kutembea, kusambaa na vitu kama hivyo. Na tukaandaa pia hata tangazo maalum likawa linakwenda. Tutajua ndani ya ZBC yetu wenyewe tunaelewana ni Kiswahili gani. Lakini mie waziri wa habari nitakapotaka kumtumia mtu kama Island TV, Zenji FM Radio na wengine, kuna wakati yule ni private, yuko kicommercial zaidi, lazima na yeye tumtengenezee mechanism. Kwanza alipende lile tangazo langu na awe manake analirudia mara kwa mara mpaka na mimi niridhike. Lakini at least na mie naye kwa upande wa pili lazima nimridhishe. Kwa hivyo nadhani pia kamisa utatupa maelekezo na utaratibu mzuri wa kunani katika machapisho. Na nadhani haya yawe maelekezo yangu katibu mkuu. Magazeti wakitoa magazeti yao, nadhani tukubaliane tu kama ianze hata kesho, manake kuwe na ujumbe maalum wa sensa ya watu na makazi. Hilo linawezekana kwa sababu limo ndani ya milki yetu. Lakini kupitia labda niseme wasanii, lazima pia tuwe na vipindi maalum. Vipindi maalum kwa ya cha vipi? Kwanza sisi tunakuahidi tutatunga wimbo mzuri tu wa sensa. Mzuri tu. Mdogo lakini mzuri wa sensa, ambao huo utakuwa sponsored moja kwa moja na wizara yetu. Kwa sababu sisi wenyewe ndio tulotunga. Lakini ujumbe ni kufikisha na ni sensa. Lakini jengine ni hilo ambalo nimesema, maigizo, tutatumia wasanii wetu maarufu ambao wana mvuto, pia watafanya igizo fupi halafu litakuwa linaoneshwa mara kwa mara kulingana na muda katika vyombo vyetu vya ZBC TV pamoja na vyombo vingine vya binafsi, kulingana tu na vipi tutaweza kusaidiana kwenye kuwawezesha kidogo ili wakaweza kusaidia. Kila mtu sasa anaweka ile attention. Kama itakuwa pia ipo room hiyo, nitaomba maelekezo kutoka kwenu kama ile siku labda ya kukaribia sensa, yani manake ile njia ya kuhamasisha lazima iwe katika mifumo tofauti tofauti. Tusitegemee nyimbo ya msanii tu ndio itawaelimisha. Lazima tutegemee na njia nyingine. Na mimi yangu yalikuwa ni hayo kubwa, nadhani hayo maelekezo tu. Asante sana.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.